Nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa CAMFED, kazi yenu mnayofanya ni nzuri, yani ni mmeupiga mwingi kwa lugha nyepesi. Na mimi nilihudhuria pia mkutano wa juzi tulipokuwepo ule ukumbi wa upande wa pili, niliweza kuona mambo makubwa ambayo CAMFED mnafanya, lakini zaidi la kujivunia ni namna ambavyo CAMFED imeweza kutengeneza jukwaa kubwa kama hili la CAMA. Ni jukwaa ambalo lina matokeo makubwa sana, na kwa kweli mjipongeze kwa kazi hiyo. Sidhani kama kuna shirika Tanzania limefanya kitu kama hiki. Ndio maana mimi kwa mtazamo wangu nikasema hakika CAMA imekuwa kama imani. Nilikuwa nasikia baadhi ya wasemaji hapa wanasema wanapoenda eneo wakifika kama ni wageni, wana alama zao, wanatambuana kwamba huyu ni mwanakama mwenzangu, wanaungana, wanatengeneza shirikisho. Nimesikia kuna chapters, kuna wilaya na kadhalika. Kwa hiyo yote ni nguvu ya CAMFED katika kutengeneza kitu ambacho ni endelevu. Hata kesho donors wakisema hatuna fund, bado ninyi mna uwezo wa kuendelea kuliendeleza ili gurudumu la kumpigania mwanamke. Kama wasichana ambao mna ndoto kubwa na mna nia kubwa ya kuendelea kufanikiwa, hasa hasa nikisoma kauli mbiu yenu ya mwaka huu inasema leading change, young women shaping tomorrow. Yaani nyinyi ndio mnaotaka kusukuma gurudumu la mabadiliko. Mambo yafuatayo yanatakiwa muyafanye. Jambo la kwanza, hakikisheni kabisa akili, ufahamu umepoa, una emotional intelligence yako iko fine kabisa. Kwa lugha nyepesi wanasema afya ya akili. Kama afya ya akili imetulia, maana yake wewe una uwezo wa kuproduce, una uwezo wa kuwaza, una uwezo wa kufikiria na una uwezo wa kulisababisha jambo litokee. Yote haya naamini CAMFED wanafanya kwenu, na ndio maana mko hapa mmependeza, mmeshine, mmeng'ara na mnavutia. Lakini jambo la mwisho, pamoja na mafunzo, pamoja na ujuzi ambao mnaupata, bado nimesikia kutoka kwa mwenyekiti wenu wakati anafanya presentation kwamba kuna gap ambayo inatokea hasa kwenye linkage ya opportunities. Hiyo imekuwa pia changamoto. Sawa, tunafurahi tumepata mafunzo, sometimes tunajikuta tunapata ujuzi lakini hatuna mahali pa kwenda zaidi katika kufanya ujuzi wetu kuwa na matunda. Na mojawapo ya changamoto sio ujuzi, sio maarifa, huwa ni connection, si ndio? Yaani unakosa tu connection, hauna seko nzuri ya kukufanya utoboe upande wa pili. Mimi niseme kwa nafasi yangu kama mkurugenzi, nitaishawishi bodi ya taasisi yangu, lakini pia nikiwa hapa hapa nilishafanya maamuzi na nilimdokeza Helina. Kwa wale ambao wako wilaya ya Gairo, mtanisamea wa wilaya zingine, wale wa wilaya ya Gairo tunavyo cherehani 6 ambavyo tutavikabidhi kwa ajili ya CAMA. Cherehani 6 vipo. Nitafanya juu chini viweze kukabidhiwa kwa Helina na vitaonekana kwenye grupu huko, mambo kwa ushahidi, si ndio? Lakini jambo jingine ambalo nitalifanya ni kuendelea kufanya kazi kwa karibu na wadau wengine wote kuhakikisha tunasukuma uwezekano wa kuendelea kupata fursa za kifedha, kwa sababu sometimes una ujuzi lakini hauna capital ya kuanzia. Sisi tunao wadau ambao tunashirikiana nao, tunashirikiana na benki kadhaa ambazo tukizishawishi zinaweza zikawafikia, zikawapa akaunti maalum ambazo zinawafaa, akaunti zisizokuwa na masharti magumu katika ku-access financial services. Baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.